Moja kati ya mambo ambayo yanawatesa watu wengi ni maisha ambayo wanaishi chini ya agano la namna fulani. Sasa maagano yako ya namna nyingi, lakini moja ya agano ambalo siku ya leo ningetamani kulizungumzia ni agano la damu. Kuna watu ambao wanaishi ndani ya agano la damu na limesababisha madhara mengi katika maisha yao bila wao kujua. Na ndio maana utagundua kwamba pengine katika familia yako au ni wewe katika ukoo wako kuna baadhi ya kitu ambacho ni kama vile kuna mpaka umewekwa kwenye eneo fulani, kwamba pengine kila mtu atakayeolewa lazima aachike kwenye hiyo familia, au hakuna namna, kuna mtu atatokea katika familia yenu akafanya kitu kikafanikiwa. Na ndio maana mlijaribu kufanya biashara za namna nyingi, lakini mmefeli. Kila ukifika level fulani ya biashara yako lazima ivunjike. Na kuna wengine wameenda mbali zaidi, kila ukizaa mtoto lazima afe. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna wengine kila akioa au kuolewa lazima mke wake atakufa. Lakini yako mengi. Kuna wengine walicholewa tu mstari kwamba okay, huu hapa ndio margin line ya kwenu. Kila mtu ambaye atafika kielimu atafika form 4 hawezi kuendelea form 5 na form 6, hawezi kufika elimu ya juu. Na kuna wengine maisha yao yameishawekwa margin. Kuna agano limewekwa kwamba ukifika umri huu hutakiwi kuishi, lazima ufe. Sasa hayo yote ni maagano ambayo wanadamu yanawezekana wengine wanaishi kwenye hayo maagano bila wao kujua, na ni kwa sababu kuna wazee wetu wa zamani ambao waliingia kwenye maagano ya damu na mizimu yao. Na wakati huo wanaingia kwenye maagano, huenda nia yao ilikuwa ni njema tu, pengine ulitokea ugonjwa fulani kwenye familia, wakasema tuende kwa wataalamu kama wanavyosema. Walipofika kwa wataalamu, wakapewa hayo maelekezo kwamba katika familia yenu sasa utaingia agano hili. Na wakati unaingia agano, wakati mwingine hawakwambii, wanakwambia tu leta kuku, lete mbuzi, lete ng'ombe mweusi au kuku mweusi. Unapopeleka yule kuku, unadhani kuna kitu cha kawaida kitafanyika, unadhani ni malipo tu ya kawaida ya huduma uliyoipata mahali pale. Kumbe kuku atachinjwa, alafu damu ya yule kuku itatumika kutengeneza au kulikamilisha agano la damu. Kwa hiyo kuanzia hapo your generation, kizazi chako kitaingia kwenye matatizo. Sasa kuna watu ambao sasa hivi ni wahanga wa agano, maagano tofauti tofauti ambayo kuna watu waliyapita. Nataka niseme usichukulie poa kitu kinaitwa agano la damu. Agano la damu linafuatilia hata kizazi na kizazi. Kama isipotokea neema ya Mungu ya kuja kumuonyesha mtu kwamba wewe kinachokusumbua ni agano la damu katika familia yako, alafu akalivunja hilo agano kwa kutumia damu ya Yesu, kwa sababu agano la damu huvunjwa kwa damu. Agano la damu yeyote, agano lolote la damu huwa linavunjwa kwa damu. Kwa hiyo asipotokea mtu akaja kutoa damu yenye nguvu inayonena mazuri zaidi ya ile damu ya wanyama ambayo wazazi wako au babu zako au ndugu zako walilipa kwa waganga wa kienyeji, asipotokea mtu wa kugundua kwamba inahitajika damu ya Yesu iweze kuvunja hilo agano, huwezi kutoboa kwenye hilo eneo. Unaweza ukazunguka kwenye makanisa yote kuombewa, lakini kama Mungu asipokupa ufahamu wa kugundua kwamba, au asipompa yule mtumishi ufahamu wa kugundua kwamba wewe kinachokutesa ni agano la damu lililofanyika katika familia yako na ndio maana unateseka, unaweza ukateseka kwenye eneo lako kwa muda mrefu sana bila kujua. Kuna watu wanakaa kwenye maagano ya kutokuolewa na wazazi wako au babu zako, wewe hujui ni kizazi cha ngapi waliweka maagano kwamba wewe hautakaa uolewe. Sasa unateseka kwenye hilo eneo na wewe haujui kwamba kinachokutesa ni kwa sababu ya agano la damu ambalo limefanywa na hao watu. Naomba nikusomee kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 22 na wa 23. Biblia inasema hivi: nanyi twaeni tawi la hisopo mtakalolichovya katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu cha miimo miwili ya mlango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli, tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Hawa wanaweka agano kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miamo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga nyinyi. Sasa hili ni agano jema. Nataka nionyeshe nguvu ya maagano yanavyofanya kazi. Hili ni agano jema ambalo walichukua tu damu ya mnyama wakaipaka kwenye mizingiti ya milango, miimo ya milango. Kwa hiyo yule mtu anayetakiwa kuja kuharibu alikuwa akipita pale anashindwa kuwaua wale watu kwa sababu ya ile damu. Sasa damu yako, damu ya Yesu ndiyo inayofanya kazi ya kuharibu maagano. Kama kuna agano liliwekwa, ni kwa damu ya Yesu agano hilo lina uwezo wa kuvunjika. Kazi ya damu ya Yesu ni kututetea dhidi ya nguvu ya agano jingine.
Kazi ya damu ya Yesu ni kututetea dhidi ya maagano ya kipepo. Kazi ya damu ya Yesu ni kuvunja maagano yote ya kishetani ambayo yalifanywa pengine na ndugu zetu ambao hata hatuwajui. Watu wenye tabia za kwenda kwa waganga wa kienyeji huwa wanafanyiwa maagano mengine hata wao wenyewe hawajui. Yawezekana hata umasikini ulionao ni kwa sababu ya maagano ambayo pengine wewe mwenyewe uliingia baada ya kwenda kwa waganga wa kienyeji bila kujua. Sijui kwa nini nazungumza hizi habari siku ya leo, lakini nataka nikuonyeshe kwamba agano la damu lina nguvu ya kutesa kizazi hata kizazi bila yeye kujua. Kwa hiyo ni lazima uelewe kwamba unateseka kwenye eneo la agano, ndipo urudi kwa Mungu, Mungu aweze kukusaidia na kukutoa na kukuponya kwenye hilo agano. Ashukuriwe Mungu kwamba kuna damu ya Yesu. Hawa watu walivyoona damu kwenye mimo ya mlango, tunaifananisha hii damu na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina tabia ya kunena mema. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko maagano yote ya damu. Kama kuna maagano yote ya damu yamewahi kufanyika, damu ya Yesu ndio kiboko yao. Ina uwezo wa kuzungumza uzima hata kama ulitamkiwa mauti. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuzungumza baraka hata kama ulitamkiwa laana. Damu ya Yesu ina nguvu ya kukutoa kwenye maagano ya kutokuolewa hata kama walipanga usiolewe. Hii damu ya Yesu ina uwezo wa kukufanya ufanikiwe hata kama kuna mstari ulichorwa kwamba nyinyi mtafikia hapa, lakini damu ya Yesu, damu ya agano la Yesu ina uwezo wa kukutoa sehemu ambapo hukutakiwa kufanikiwa, ukafanikiwa tena katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akupe neema ya kuelewa hili. Kama wewe kuna kitu kinakutesa na hujajua kwamba ni agano au sio agano, tafadhali nitafute kwa namba ya simu 0621 029 725. Narudia 0621 029 725. Kuna mtu anateswa na agano la damu, nataka unitafute kwa namba 0621 029 725. Mungu ameandaa uponyaji kwa ajili yako. Usichukulie poa. Maagano yanatesa watu wengi, na ili upone agano lazima agano livunjwe kwa damu ya Yesu, na ni mpaka ujue ndio uweze kulivunja agano. Huwezi kulivunja agano kama hujajua. Lakini kitu kingine, huwezi kuvunja agano kama hujalijua. Watu wanaovunja mapatano ni wale ambao walikubaliana. Kwa hiyo anaweza asiwe yule aliyekubaliana, lakini akawepo mpatanishi au mashahidi wakasema, sasa kwa sababu huyu ameamua kuvunja ili agano, sisi ni mashahidi, tunashuhudia agano likivunjika. Agano linavunjwa kwa agano jipya. Agano la kale linavunjwa kwa agano ambalo mmeamua kukubaliana kwa upya tena. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki, nikutakia siku njema, siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Nitafute kwa namba ya simu 0621 029 725. Mungu akubariki sana.